Katika taarifa ya habari, jina langu ni Doris Emmanuel na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imesema itahakikisha faida zinazopatikana kwenye mafuta na gesi asilia zinachangia ukuaji wa uchumi na zinanufaisha wananchi wote bila kuwatenga au kuwabagua. Ahadi hiyo imetolewa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika hafla ya utiaji saini mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji mafuta na gesi asilia na viongozi kutoka Ras Al Khaimah. Rais Shein na mgeni wake Sheikh Saud bin Sadri Al Qasim, mtawala wa Ras Al Khaimah, alishuhudia utiaji saini wa mkataba huo huku akihimiza wananchi waendelee kushirikiana na kuimarisha umoja na mshikamano wao. Dr. Shein amesema utafutaji mafuta na gesi asilia unahusu maendeleo ya Zanzibar na hautakiwi ulete mfarakano katika jamii na badala yake uunganishe wananchi. Sheikh Al-Qasimi amempongeza Rais Shein kwa utawala wake huku akiahidi kuendeleza ushirikiano uliopo kwa nchi za Afrika. Na tukisalia jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka vijana wachangamkie fursa na rasilimali zilizopo ili kujikwamua kiuchumi na kuondoa umaskini nchini badala ya kuchagua kazi za kufanya. Taarifa zaidi tujiunge naye Zainab Mtima.
Baada ya mgeni rasmi kuwasili mapema asubuhi ya leo, gwaride maalum likaingia uwanjani na kutoa heshima kwa waziri mkuu, kisha wimbo wa taifa ukapigwa. Kisha ukafika wasaa wa kupandisha bendera ya Umoja wa Mataifa ukifuatiwa na wimbo maalum wa Umoja wa Mataifa. Awali katika hotuba yake mbele ya mabalozi wa nchi mbalimbali, wajumbe wa jumuiya ya kimataifa, wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na vijana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema asilimia 34.7 ya watu nchini ni vijana. Hivyo serikali inafanya mikakati ili kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao.
Vijana wakiandaliwa ipasavyo watakuwa ni chachu kubwa ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Na mkakati ambao serikali tumeuweka ni pamoja na kuanzisha wizara maalum inayoshughulikia vijana iliyoko ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia na kuweka mipango thabiti ikiwemo na kurugenzi ya vijana ambayo pia tumeiweka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuratibu changamoto na namna sahihi ya kutatua changamoto hizo kwa vijana.
Majaliwa ameongeza kuwa ni wajibu wa serikali kulinda haki za binadamu, ambapo ameitaka jumuiya ya kimataifa kushirikiana na Tanzania kushughulikia wakimbizi na kuwarudisha nchini mwao pindi hali ya amani inaporejea.
Tanzania imeridhia kuweka pia mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusu watu wanaolazimika kukimbia nchi zao kwa sababu ya hofu ya maisha yao, ambapo imekuwa ikiwajibika kuwapokea wakimbizi na kuwahifadhi ndani ya nchi yetu. Pamoja na kuridhia mikataba hii ya kimataifa, shughuli za wakimbizi hapa nchini zinaongozwa na sheria ya wakimbizi namba 9 ya mwaka 1998 na sera ya taifa ya wakimbizi ya mwaka 2003. Katika sera na sheria zetu imesisitizwa kuwa nchi yetu itawahifadhi wakimbizi kwa kipindi ambacho nchi zao zina matatizo ya usalama na amani na hawawezi kurejea. Pale hali ya amani na usalama inapoimarika, wakimbizi hao wanapaswa kurudi kwenye nchi zao.
Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Alvaro Rodriguez amesema muungano wa Umoja wa Mataifa una mafanikio mengi tangu yaanzishwe Oktoba 24 mwaka 1945.
Ningependa kuzungumzia uhusiano wetu wa kikazi na serikali ya Tanzania. Umoja wa Mataifa pamoja na serikali tunafanya kila jitihada ili kuwafikia watu wengi na kufikisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa na malengo ya maendeleo endelevu kwa wananchi wote.
Hata hivyo, katika sherehe hizo burudani nayo haikuwa mbali.
Kutoka Dar es Salaam, Zainabu Mtima wa Dira TV.
Shukran Zainab kwa taarifa hiyo. Na zaidi ya wasichana 4,000 wa sekondari wilayani Serengeti mkoani Mara wamepewa elimu ya kupinga ukeketaji, afya ya uzazi na utunzaji wa mazingira. Amicus Butunga na taarifa zaidi.
Ni katika kikao cha pamoja cha wadau wa mazingira kutoka Kenya na Tanzania ambapo suala la uboreshaji wa shule 13 zilizoko kando kando mwa Mto Mara linabainishwa. Dr. Ali Saidi ni katibu mtendaji wa Tume ya Bonde la Ziwa Victoria.
Shule nyingi ziko kwenye Mara, na kama mnavyojua kwamba kuna MOU ambayo iliwekwa sahihi baina ya Tanzania na pia na serikali ya Kenya tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 2015 pale Butiama, ya kusaidia kuhifadhi mto Mara. Tunatarajia kutengeneza vyoo kwenye shule na pia kutengeneza mambo ya vitu kama vya tuseme vitu disposal materials ambazo zitasaidiwa katika kukabiliana na uchafu ambao unatokana na usafi. Na huu mradi utatekelezwa kwenye nchi nne za Afrika Mashariki: Burundi, Rwanda, Kenya na Tanzania. Uganda ilikuwa imetumia hela zake kwa jambo lingine, na kwa hivyo ndio kwa sababu haipo. Na nashukuru kusema kwamba leo hii tutakuwa tunaweka mikataba na shule.
Anthony Levocatus ni kaimu afisa elimu shule za sekondari wilaya ya Serengeti na Nicolaus Olemulelo ni afisa elimu nchini Kenya. Wanabainisha shule zitakazofaidika na mradi huo.
Shule ambazo zimebahatika kupata mradi huu ni shule 6 ambazo zote ni shule za sekondari. Shule hizo ni shule ya sekondari Serengeti, Nyamoko, Mama Maria Nyerere, Nyasurura, Busawe na Ikorongo. Miundombinu hii itakuwa ya msaada sana. Kwa mfano, katika shule hizo ambazo tumetaja, tuna shule ya sekondari Serengeti. Hii shule ina wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na wale wa kidato cha tano na cha sita ni wanafunzi wa bweni. Ikumbukwe pia kwamba mji wa Mugumu una tatizo kubwa sana la maji. Kwa hiyo mradi huu utasaidia kupunguza stress ambazo zilikuwa zinawafanya wanafunzi watembee umbali mrefu sana wakiwa na ndoo zao kwenda kutafuta maji. Na ikumbukwe ni wanafunzi wa kike.
Na lengo hii ni kwa sababu mradi wa WASH mradi wa maana sana, kwa sababu unapoona mashule zile zimejengwa, lakini ukiona sanitation hakuna. Huu mradi umekuwa maana kwa sababu tumeona unapoonyesha maji yanamwagika, hakuna mahali ya kuingia. So unakuta shule nyingi haziko karibu na mto, haziko karibu na maji. Kwa hivyo tukaona lengo la maana sana kwa hii mashule waweze kuvuna maji ambaye ya mvua wakati hiyo, na pia kuwe na storage mahali ya kuwekwa, ili hao watoto pia waweze kupata mahali ya maji ya kutumia wanapoenda kwenye choo, kuosha mkono na pia usafi.
Mradi huo utakaofanyika katika nchi nne za Afrika Mashariki unatarajia kuanza rasmi Januari 2019. Amicus Butunga, Dira TV, Serengeti Mara.
Asante Amicus. Tukielekea mkoani Tabora, askari wanne wa jumuiya ya msitu wa vijiji katika kata ya Kitunda wilayani Sikonge mkoani Tabora wamejeruhiwa kwenye mapigano na wafugaji waliovamia hifadhi ya Itulu. Taarifa zaidi tujiunge naye Idi ni Dudu.
Baadhi ya majeruhi waliolazwa katika hospitali teule ya wilaya ya Sikonge wamesema walikamata mifugo iliyovamia misitu ya hifadhi na ndipo walipovamiwa na kuanza kupigwa.
Baada ya kufanya hiyo doria, tukawa tumekamata mifugo za wafugaji. Tulipokuwa tumekamata mifugo, tukawa tumehifadhi tuko nazo pale. Baadaye tukashtukizwa kwamba kikosi cha watu kimetokeza cha wafugaji. Wafugaji ndio wakavurumka kuanza kutushambulia.
Kaanza kusema mbona hali huu tunampiga hali. Wakanipa maji eti nisukutue, yawezekana sijui nauma kanini. Nikamwambia mimi silii tu kwa sababu mnanionea.
Nikamwambia mimi usinichome kisu, mimi mbona kama ni askari tu, mimi sio jambazi. Baadaye mimi akaniangusha kwa chini. Alafu akaja akanipiga mguu, akanivunja, wakanichukulia na hela.
Mganga mfawidhi wa hospitali teule ya wilaya ya Sikonge Dr. Peter Songolo Amesema hali zao zinaendelea vizuri.
Kwa ujumla hawa majeruhi wote wanne hawako vibaya sana, japokuwa mmojawapo alipata jeraha linaloonyesha hali ya kuvunjika kwa mguu, japo bado hatujafanya uhakiki wa kipimo cha x-ray, ambapo ndio tunatarajia kwenda kumfanyia.
Mkuu wa wilaya ya Sikonge Pelesi Magili anakiri kuwepo kwa uvamizi mkubwa katika misitu ya hifadhi na kwamba wataendelea kusimamia sheria za uhifadhi.
Sasa hivi ninavyozungumza kuna uvamizi mkubwa sana, hasa ndugu zetu wafugaji kutoka maeneo ya kanda ya Ziwa, maeneo ya Shinyanga na Simiyu. Kwa kweli ni wengi sana, na wao wameamua kwa kweli kuingia, kwenye hiyo misitu. Sasa moja ya jukumu letu sisi, kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mimi kwa wilaya, pamoja na taasisi zetu tulizonazo, Wakala wa Misitu Tanzania TFS, idara yetu ya misitu na mali asili katika halmashauri, katika maeneo yetu ya vijiji na sehemu zingine, ni kuhakikisha kwamba tunasimamia.
Wilaya ya Sikonge imekuwa na changamoto ya uvamizi kwenye misitu ya hifadhi ambapo wafugaji wanataka wapatiwe maeneo ya kulisha mifugo yao. Kutoka hapa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora, Idi Nidudu, Dira TV.
Shukran kwa taarifa hiyo kutoka Tabora. Na jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mipango imetoa vifaa vya ujenzi ili kukamilisha zahanati ya kijiji cha Nyamatara wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Mwandishi wetu Davita Kalubwa na taarifa zaidi.
Wahenga husema afya ni uhai. Msemo huu umejidhihirisha kwa wakazi wa kijiji cha Nyamatala katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambao wameamua kujitolea katika ujenzi wa zahanati ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya baada ya kukumbwa na changamoto nyingi.
Kuna wazee zaidi wanashindwa hata kutembea, nao vile vile wanapata shida.
Mbali zaidi ya kilomita 6 kwenda kupata upande wa Mwagala tuna ni kilomita 6, hata ukile Ukiriguru napo ni kilomita 6.
Katika kuhakikisha wadau wanaunga mkono juhudi za kimaendeleo, wanafunzi katika chuo cha mipango jijini Mwanza wamefika katika kijiji hicho.
Lengo kubwa ambalo limetuleta katika kijiji hiki cha Nyamatara, kwa kuwa tulifanyapo field, tumekuja kuleta kama shukrani kwa wanakijiji namna walivyotupokea.
Tumeamua na sisi kuwaletea zawadi nzuri ambayo tunaamini kabisa mtaifurahia na itakuwa ni endelevu katika kijiji chetu.
Naye mshauri wa wanafunzi katika chuo cha mipango Nicholas Ngoi akawa na rai kwa wadau wa maendeleo, huku mwenyekiti wa kijiji Thomas Daudi akawa na ombi kwa serikali.
Si kujitoa kwa maana ya fedha tu, si kujitoa kwa maana ya kwa taaluma tulizowapa, ila pia ni kujitoa kwa maana ya kutumia rasilimali zao ndogo walizonazo kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo. Tunaamini tumeandaa watu ambao wanaweza wakalitumikia taifa hili na kuweza kumsaidia rais wetu mpendwa, kamanda wetu, rafiki yetu John Pombe Joseph Magufuli kuweza kuitoa nchi hii katika hali ya umaskini na tukaenda sehemu ambayo itakuwa ni ya maendeleo.
Lakini pia tunaomba na serikali itupatie baada ya kukamilika, tupatiwe vifaa tiba, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma iliyokamilika.
Kwa upande wao wakazi wa Nyamatala hawakusita kuonyesha furaha yao baada ya kushikwa mkono ili kuendeleza ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati yao.
Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tuna usumbufu sana kwa ajili ya zahanati. Tunatoka mbali, tunajifungulia hata njiani.
Tegemea kwamba mtatupa msaada kama umepiga jeki sana.
Nikiripotia Dira TV kutoka wilayani Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Dativa Kalubwa.
Nayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewaonya wasimamizi wa uchaguzi ambao ama kwa kujua au kwa makusudi wataharibu au kukiuka taratibu za uchaguzi kwa kutokufuata sheria na taratibu husika. Onyo hilo limetolewa leo na makamu mwenyekiti wa NEC Jaji Mbaruk Salum Mbaruk wakati akifungua mafunzo kwa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi jijini Dodoma. Jaji Mbaruk pia amewataka wasimamizi hao kuacha kufanya kazi kwa mazoea, akisema sheria ya taifa ya uchaguzi na ile ya serikali za mitaa zinaunda kosa la jinai na kutoa masharti ya adhabu kwa ofisa yoyote wa uchaguzi atakayesababisha kuharibu uchaguzi. Makamu mwenyekiti huyo wa NEC amesema kutozingatiwa kwa taratibu za uchaguzi husababisha kesi nyingi za uchaguzi na kuitumbukiza serikali katika gharama ya fedha ambazo zingeweza kutumika katika shughuli nyingine za maendeleo. Amewataka wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi jukumu lao la kuimarisha imani ya wananchi na wadau wengine wa uchaguzi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tukiendelea kusalia jijini Dar es Salaam, upepo mkali uliodumu kwa siku tatu mfululizo umesababisha bei ya samaki katika soko la samaki Feri kupaa kutokana na wavuvi kushindwa kwenda baharini kuvua samaki. Taarifa zaidi tujiunge naye Ufo Saro.
Ni dalali wa samaki katika soko hili ambaye amezungukwa na kina mama. Kila mmoja ana shauku ya kupata samaki ili aweze kwenda kufanya biashara. Dira TV imetembelea soko hili na kushuhudia kundi kubwa la kina mama ambao ni wafanyabiashara wa samaki wakiwa wanasubiri angalau kuona kama wataweza kuambulia chochote, na tumeweza kuzungumza nao ambapo wamedai kuwa samaki wamepanda bei ambao awali walikuwa wananunua kwa shilingi 20,000 hadi 30,000, lakini leo wanauzwa hadi shilingi 60,000.
Huu upepo umezidi sana kusema kweli, ni mkali. Kwa hata wavuvi wakienda kuvua wanarudi kwenda mifuko miwili au mitatu. Kwa hiyo tunashinda kupata samaki. Kwa sasa tutasubiri, hatujaipata bado samaki. Kwa vile ni wanakuwa wachache, bei inakuwa ni kubwa sana. Sababu wakirudi pale mifuko miwili au mitatu. Ikizidi sana mifuko 10. Wanahitaji ni wengi. Kwa hiyo tunashinda kupata kwa bei ya chini.
Samaki hamna, upepo mkali, samaki hawapatikani, wakija hapa bei iko juu. Kwa kina mama tunashindwa kununua bei zile, wanachukua walanguzi nao wanakuja kutulangua kwa bei mbaya zaidi ya ile inayouzwa kwa dalali. Kwa hiyo hali imeshakuwa mbaya kipindi hiki. Toka asubuhi mimi niko hapa saa 12 mpaka saa hizi sijapata samaki na sina tegemeo la kupata samaki.
Baadhi ya wafanyabiashara ndani ya soko hilo kadhalika wameelezea kadhia iliyowapata kutokana na kukosekana huko kwa samaki na kudai kuwa hata waliopata wanakosa wateja kutokana na bei kuwa kubwa.
Upepo mkali mwisho jana ametutangazia upepo mkali, wametupa siku 5. Kwa hiyo mavuvi wasiende baharini. Samaki leo mfuko ule wa 200 ule ukijaa 75,000 80. Ndoo ya chuma ikijaa 60,000 65. Na dagaa sio nzuri, dogodogo. Wateja ni tofauti, hatupati kama cha nyuma, kwa sababu wakinunua biashara kina mama waenda kula shoti. Kwa hiyo tena mtu akienda leo kununua, akipata shoti leo, kesho arudi anapumzika. Kwa hiyo hali imekuwa ngumu.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini jana ilitoa tahadhari kwa wananchi na watumiaji wa vyombo vya usafiri wa majini ya uwepo wa upepo mkali, hali iliyopelekea baadhi ya vyombo hivyo ikiwemo boti za kwenda Zanzibar kusitisha safari zake. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro, Dira TV.